Makambi Dumila 2026. Makambi Dumila 2026. Naam, nitakwenda nikimsubiri Yesu. Mtazamaji wa Hope Media ETC, ni kushukuru sana kwa kuungana nasi katika ibada ya leo. Ni Makambi mtaa wa Dumila na moto wetu nasema nitakwenda nikimsubiri Yesu, nasi tutaenda, hatuna shaka, huku tunamsubiri Yesu ambaye kwa hakika aliahidi atarudi. Karibu sana katika ibada ya mchana wa leo. Ninaitwa Remaeli Joseph kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea habari hizi nzuri za Yesu Kristo mkombozi wetu. Siku hii ya leo tutakuwa tukihudumiwa na Mchungaji Jumbura kama ilivyo mwendelezo wa mahubiri ambayo alikuwa akituletea hapa katika makambi haya ya Dumila, nasi tumekuwa tukibarikiwa sana. Siku ya leo wakati wa matoleo, na ni matumaini yangu umejiandaa vizuri nawe mtazamaji kwa ajili ya matoleo. Tutahudumiwa na kwaya ya Dumila Juu, kisha wakati wa kumkaribisha mhudumu tutahudumiwa na Tikva Ministry. Hawa ni ATAPE ambao wanasali katika moja ya makanisa yanayounda kambi hili la hapa Dumila. Nikukaribishe sana na Mungu akubariki unapoandaa moyo wako, akili yako, hisia zako kukutana na Bwana. Nikaribishe Praise Team kwa wimbo wa kukaribisha wahudumu.
Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona.
Tusimame.
Sifu Mungu wa neema, Baba Mungu uliye mtakatifu, ruhusu mibaraka na Roho wako Mtakatifu akatamalaki katika ibada ya leo, ili ukajitwalie utukufu kwa ajili ya jina lako. Tunaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Tutasikiliza fungu kuu katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, mambo hayo basi, mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni, vinueni vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Hili ndiyo neno kuu katika jina la Yesu. Amina.
Makambi mtaa wa Dumila 2026. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwakaribishe katika ibada ya mchana wa leo. Ni wakati wa utambulisho ili tuweze kuwafahamu na kuwatambua ambao wameweza kuhudumu katika asubuhi ya leo. Mimi ninayeongea ndiye mwenyekiti, ninaitwa Donald Magere. Anayeleta somo la sadaka anaitwa Nyaburuma Biseko. Aliyesoma fungu kuu anaitwa Wilson, na mnenaji wetu katika asubuhi ya leo ni Pastor Ibrahimu Jumbura. Wote niwakaribishe katika ibada ya leo na Mungu awabariki. Tusimame na wimbo namba 161.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itowe mwangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Maradhi, hofu hutuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu, njaa hutulilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina kuu lipitalo majina yote, asante kwa muda huu, asante kwa saa hii Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya tendo hili kubwa. Ninakushukuru kwa ajili ya msimamo uliyetusimamia Bwana. Asante Mtakatifu, ninakuomba Baba uendelee kutulinda kwa kupitia jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu. Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Basi tusikilize fungu la sadaka natoka katika kitabu cha Luka 10 mstari wa kwanza hadi wa 3. Naye nasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine. Inasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni na watuma kama mwana kondoo kati kati ya mbwa mwitu. Basi tuombe kwa ajili ya sadaka. Tuombe. Asante Mungu kwa wema na ulinzi wako, kwani umetulinda toka asubuhi mpaka masaa haya. Jina lako litukuze. Masaa ya Bwana, wana binti zako wamekuja na sadaka zao pamoja na zaka. Kawabariki Mungu wale ambao watatoa na wale ambao hawatatoa. Kawabariki atakapokuja kesho, basi waje na sadaka kwa ajili ya kutolea wewe. Bariki hata vipindi vinavyoendelea, tunavikabidhi mikononi mwako, ukatende na kutuongoza mwanzo mpaka mwisho. Tutakapo Mungu hitimisha mikutano yetu ya makambi, tuondoke tukiwa na baraka tele na ukiwa umetubariki. Ndivyo tuombavyo tukiamini kuwa utatuongoza, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Fedha nazo lulu tulizo nazo ni zake Bwana. Tumjaribu Mungu kwa matoleo atubariki. Fedha nazo lulu tulizo nazo ni zake Bwana. Tumjaribu Mungu kwa matoleo atubariki. Tutapata mibaraka toka kwake Bwana. Tumjaribu Mungu kwa matoleo atubariki. Tutapata mibaraka toka kwake Bwana. Tumjaribu Mungu kwa matoleo atubariki. Mungu anatupenda watoto wake. Tumjaribu Mungu kwa matoleo atubariki. Baba yetu Mungu anatupenda watoto wake. Tumjaribu Mungu kwa matoleo atubariki. Tutapata mibaraka toka kwake Bwana. Tumjaribu Mungu kwa matoleo atubariki. Tutapata mibaraka toka kwake Bwana. Tumjaribu Mungu kwa matoleo atubariki. Tumshukuru Mungu kwa kuwa ametupa uhai. Tumjaribu Mungu kwa matoleo atubariki. Tumshukuru Mungu kwa kuwa ametupa uhai. Tumjaribu Mungu kwa matoleo atubariki. Tutapata mibaraka toka kwake Bwana. Tumjaribu Mungu kwa matoleo atubariki. Tutapata mibaraka toka kwake Bwana. Tumjaribu Mungu kwa matoleo atubariki. Tutapata mibaraka toka kwake Bwana. Tumjaribu Mungu kwa matoleo atubariki. Tutapata mibaraka toka kwake Bwana. Tumjaribu Mungu kwa matoleo atubariki.
Salama tena, kwa nini we warudi tena kuaibisha nyumba ya Bwana? Na mwe au mimi tapotea.
Yezebeli we
umefanya nini katika nyumba ya Bwana?
Wajiinulia
Maashera yako ya tukuzwe mbele zangu. Ulikuja ukiwa ni mwema, usiye na waa, moyo haukutaka badili yako nia, taratibu wafukuza na kuua karama, wasahau Mungu hutoa kwao, waujenge mwili wake.
Yezebeli we
umefanya nini katika nyumba ya Bwana?
Wajiinulia
Maashera yako ya tukuzwe mbele zangu. Mwamba ni pekee wingi wa raha na amani tele, kutingikiwa moyo kwa hofu, ni nani yu kama Yesu tendaye?
Yezebeli we
umefanya nini katika nyumba ya Bwana?
Wajiinulia
Maashera yako ya tukuzwe mbele zangu. Ulikuja ukiwa ni mwema, usiye na waa, moyo haukutaka badili yako nia, taratibu wafukuza na kuua karama, wasahau Mungu hutoa kwao, waujenge mwili wake.
Yezebeli we
umefanya nini katika nyumba ya Bwana?
Wajiinulia
Maashera yako ya tukuzwe mbele zangu.
Wajiinulia
Maashera yako ya tukuzwe mbele zangu.
Yezebeli we
umefanya nini?
Bwana awabariki. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Na ile kwaya waliotoka, Bwana awabariki. Na kwaya zote zilizoimba, Bwana awabariki. Lakini ile kwaya iliyotoka, kuna mama anaimba sauti ya tatu, si mchezo. Mama, Bwana akubariki. Nimekaa kwenye kiti ninaisikia kama iko yenyewe peke yake. Kwa kweli ubarikiwe sana. Asubuhi ya leo ninamshukuru Mungu kwa sababu ya wahudumu ambao wamekuwa wakituhudumia. Bwana amewatumia vyema na wameweza kunena yale ambayo Mungu aliwapatia waweze kunena nasi. Jina la Bwana litukuzwe sana. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wa washiriki wa kanisa hili la mtaa wa Dumila. Tangu asubuhi mpaka jioni mnakuwa mmekaa kwenye viti mmejaa kweli kweli. Huu ni mbaraka wa pekee sana. Pastor Kibasisi, kwangu huu naona ni muujiza. Huu ni muujiza. Mbarikiwe sana watu wa Dumila. Maana mnaonesha mnampenda Bwana. Ndio maana mnakuja tangu asubuhi mmekaa kwenye viti. Kiendelea kubarikiwa na masomo na vipindi mbalimbali. Basi Bwana awatendee mema. Asubuhi ya leo tutaenda, kabla tujaenda kwenye maombi, niwakumbushe wale wote tuliochukua vitabu jana, tusisahau kwenda kwa mwinjilisti pale kuclear yale majina yetu. Amen. Amen. Ili upate baraka za makambi, muone mwinjilisti umalize sehemu yako. Leo tutaenda kuomba kwa ajili ya washiriki wenzetu ambao kwa namna fulani wamekata tamaa na wamerudi nyuma, hatupo nao makanisani, wanaendelea na shughuli zingine. Tunaenda kuomba kwa ajili yao. Bwana awasaidie waweze kurejea, lakini Bwana atupatie nguvu ya kuweza kuwarejesha. Ngapi wamenielewa? Tunaomba Mungu aweze kuwarejesha, ila Bwana atupatie nguvu ya sisi tukawarejesha. Lakini jambo la pili, tutawaombea wote, hata sisi tukiwemo, waraibu katika nyanja zote. Kuna walio kuwa warahibu kwa sababu ya mitandao, masaa yote wako kwenye simu, masaa yote wako kwenye simu, masaa yote wako kwenye simu, hata kwenye ibada wako kwenye simu, hata muda wa ibada nyumbani wako kwenye simu, hata ukiwa kazini wako kwenye simu. Waraibu wa mitandao, leo tunaenda kuwaombea. Na kama unanisikia, sema Bwana nisaidie niweze kuacha. Maana maandiko yanasema kila jambo na wakati. Ila kama wewe ni mraibu masaa yote huko mtandaoni, na wewe leo tunakuombea. Lakini wapo waraibu ambao wanacheza kamari, wanabeti mpaka wengine wanabeti wanaweka wake zao kwenye betting. Si mlisikia ile ya kwenye mtandao yule aliyoweka betting ya Simba na Yanga mke? Waliopo hapa Dumila tunaenda kuwaombea. Bwana wasaidie, na kama unanisikia uache mara moja. Lakini tunawaombea wale walio walaibu wa kucheza pool table, draft na nini, poteza muda mwingi kwa ajili ya kufanya mambo yasiyofaa, au pia nao tunaenda kuwaombea. Lakini kama unanisikia na ni wewe, tunapoenda kuomba utapata muda wa kumwambia Bwana, niondoe katika huu uraibu, maana unaweza ukaniletea uangamivu. Kama kawaida tunaenda kugawanyika kwa ajili ya maombi. Saha heri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu Pungufu taabuni mara nyingi roho zetu zimepona mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Pata wasaa wa kumwambia Bwana, kama katika makundi hayo nimekuwa mraibu wa aina fulani, ninapoenda kuomba Bwana, maombi ya watumishi wako kabla hajaanza kuombwa leo, na mimi nipate badiliko kupitia maombi yanayoombwa hapa leo. Saheli ya maombi twapeleka. Bado tunaomba, mnakaa. Dhiki zetu kwake aliye ahidi kubariki wenye haja uagiza tumwendee tutegemee neno lake, hivyo tumweke yote wakati wa saa tamu. Kama wewe ni mmoja wa kundi la warahibu niliowataja kwenye maombi ya leo, pata nafasi ya kutafakari kabla tujaenda kuomba ombi.
Baba Mungu uliye mtakatifu, tunakushukuru sana kwa baraka ulizotupatia watoto wako katika kambi hili, maana ulisema makambi ni sehemu ya kufunguliwa. Na siku ya leo wale wote ambao ni waraibu wa kucheza kamari, kucheza karata, kucheza drafti, kucheza pool, lakini hata wale waraibu wa kubeti na wale waraibu wa kutumia mitandao masaa yote bila kupumzika, kwa sababu Bwana ulisema nyakati za makambi ni siku za kufunguliwa. Tunakuja mbele zako tukisema Bwana, kundi hili utakapokuwa ukibariki mkutano huu katika kambi hili, kundi hili usilisahau. Nenda wapatie tiba, nenda kawapatie uponyaji katika changamoto hiyo. Kuna kundi la watu ambao wamechoshwa, wamekata tamaa kwa ajili ya mambo yanayoendelea katika kanisa, na wakati fulani wamerudi nyuma. Katika ibada ya leo tunalita jina lako kwa ajili ya hao wote Bwana ambao wamekata tamaa. Endelea kuimarisha imani zao. Ila Bwana tupatie nguvu kundi hilo tukalitafute, maana nalo ni kundi ambalo umejiandaa kuja kulichukua, na tuliweke katika idadi ya watu ambao wako tayari wanakwenda wakikusubiri Yesu. Neema yako yatosha. Tunaomba tukiwa na imani katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Wale tulio waraibu wa mitandao tukapone kwa jina la Yesu. Waraibu wa kutumia vile vitu vyote ambavyo tumevitaja mkapone kwa jina la Yesu. Na kama kuna mtu anatumia kinywaji kileo naye akapone kwa jina la Yesu. Ila hapa Dumila kama watumitumi, nikiangalia hivi mdomoni kama wengi hamtumii. Ila kama wapo wakapone kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunaendelea na mwendelezo wa masomo yetu ya siku kuu za vibanda, siku kuu zenye furaha. Bwana Yesu asifiwe. Siku kuu za kukusanya. Angalia magunia yameshaanza kukusanywa. Siku kuu ya kutabasamu. Hii ni siku kuu ya kupendeza. Naona kwaya wamependeza kweli kweli. Hizi ni siku kuu ambazo watu wameandaa mioyo yao kwa ajili ya kuja kukutana na Bwana. Jina la Bwana litukuzwe kwa ajili yenu. Mchana leo natamani tutafakari mambo machache, na kichwa changu cha somo cha asubuhi hii kinasema mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi katika kumsubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi katika kumsubiri Yesu. Mwambie rafiki yako mimi. Mwambie rafiki yako mimi. Unapomwambia rafiki yako ukisema mimi, imekaje kaje hiyo? Unamwambia mtu lakini unasema mimi. Imekaje kaje hiyo? Kama inaenda anti-clockwise. Yaani unamwambia rafiki yako lakini unasema mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi katika tafsiri ya kisarufi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda darasani kidogo. Katika tafsiri ya kisarufi, mimi inasema ni nafsi ya kwanza umoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wazungu mtasema first personal nini? Singular, first personal singular. Lakini sisi Waswahili wenye lugha yetu nzuri tamu tunasema ni nafsi ya kwanza umoja. Na neno mimi lina maana hasi na lina maana chanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno mimi katika ibada ya leo natamani nizungumze katika maana hasi. Mimi. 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 Hili neno mimi, ukienda kwenye makanisa kadhaa utasikia mimi ndiye nilianzisha kwaya ya Dumila Mission. Mimi Ndiye nilianzisha kwaya ya Dumila Mission mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndiye niliwasaidia vile ile PA system ya Dumila, ile ulioiona PA system ya Dumila. Mimi nilipata mwaliko wa kwaya yangu sehemu fulani. Aliyenipigia akaniambia, "Pastor, mimi wakati nipo kwenye hiyo kwaya ndo tulikuwa tuna rekodi zile CD unazoziona zile. Mimi toka nilipoondoka sijasikia sikia hivi wamesha rekodi tena toka nilipoondoka." Kaambia hapana. Akasema niliwaambia nikiondoka watanikumbuka. Mimi. Kanisa moja nililokuwa na lichunga wakati fulani, nilipokuwa nimekaa maeneo ya mazingira ya kanisa, mtu mmoja akanifuata akaniambia, "Pastor, mimi ndo nilipambana tupate ile eneo la kanisa miaka fulani, mimi ndo nilipambana hapa angalau. Ona, wakati ule bwana ningejua tungevuta hadi kule. Mimi nilipambana sana. Umeona yale majengo? Mimi nilipokuwa mzee wa kanisa. Simuona nilipotoka kwenye uzee wa kanisa jengo limeganda vile vile. Mimi. Kwa Dumila Mission siku hizi hauisikii. Asi mimi waliniondoa. Mimi waliniondoa. Ndio maana hata ile idara ya vijana huisikii. Mimi. Neno mimi linapozungumzwa katika upande wa hasi linabeba tafsiri ya ubinafsi. Na linapobeba ubinafsi linaanza kwa mimi ndiye niliye. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo shetani anatamani wale wanaomsubiri Yesu wapende kutumia lugha ya mimi. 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 Na lugha ya mimi katika Biblia imeonyesha jinsi ambavyo ilileta athari na madhara katika Biblia. Mimi kuna nyakati ilileta athari kubwa katika familia. Mimi kuna nyakati ilileta madhara makubwa katika ukoo. Lakini mimi kuna nyakati ilileta madhara katika taifa la Israeli. Mimi. Mimi, neno lililojawa na ubinafsi. Mimi. Mimi. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kujiuliza mimi. Unapolitazama neno mimi unalitazama katika taswira gani? Maana neno mimi kwa watu wengi wanapolitazama, wanapolitoa mimi, wanaashiria katika mioyo yao yale walioyabeba. Wanasema mimi. Mtu ametoa viti kanisani, kinasema sasa hivi viti watu hawajajua uchungu navyo, ndio maana wanaruhusu vitoke nje. Wangejua uchungu hivi viti wasingevitoa nje, kwa sababu aliyechangia ni mimi. Natamani hata baraza la kanisa nilipatie masharti ya jinsi ya kutumia viti nilivyochangia, kwa sababu ya mimi. Katika Biblia tutaangalia baadhi ya visa vichache ambavyo vilijawa na ubinafsi na baadaye vikaleta madhara katika taifa, wakati mwingine katika familia, wakati mwingine katika ukoo, lakini wakati mwingine katika dunia. Mimi. Tunaanza na kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 6. Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, alipowaweka katika bustani, aliwapatia masharti ya namna kuishi katika ile bustani nzuri iliyopendeza, na akawaambia, akawapa masharti. Na alipomaliza kuwapa masharti, katika Mwanzo 3:6 anasemaje? Msomaji wangu.
Mwanzo 3:6 neno la Mungu linasema, Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala.
Ndio. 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 Kwa sababu ya ubinafsi, Mungu alipowapatia ile bustani aliwapatia maelekezo yenye manufaa ya umma.
Lakini kwa sababu ya ubinafsi, Adamu akapenyezewa na shetani kwamba ukila haya matunda utaweza kufanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hiyo roho ya ubinafsi, Adamu ameumbwa vizuri, hakuridhika na jinsi alivyoumbwa. Walipoambiwa kwamba ukila utafanana naye, mwanadamu akatafuta kula ili aweze kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hiyo ya kujipenda nafsi, ya kupenda ubinafsi, baada ya tukio hilo alikuwa na madhara kwao tu. Tukio hilo likawa lina madhara katika ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hilo tukio likabeba madhara katika ulimwengu mzima kwa sababu ya mimi, kwa sababu ya ubinafsi. Jambo la kwanza, dhambi ikaingia ulimwenguni. Lakini jambo la pili, wakaondolewa katika ile bustani. Jambo la tatu, wakaruhusu kifo na mateso na magonjwa. Na jambo la nne, mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu yakavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile mimi kwa wanadamu wa kwanza yalileta madhara ambayo yanatukuta mpaka sasa. Mpaka sasa vifo vinaendelea, mpaka sasa taabu zinaendelea, mpaka sasa uadui unaendelea, na mambo mengi yanaendelea kwa sababu wanadamu wa kwanza, kwa sababu ya ubinafsi wao wa kutamani kufanana na Yesu, madhara ya ubinafsi yameendelea mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi katika Biblia yangu tunaenda kuangalia madhara ya watu wengine ambao walipenda ubinafsi, na madhara yale yakawa makubwa kwa kupenda ubinafsi. Katika Mwanzo 4:5 anasemaje? Katika kitabu cha Mwanzo 4,
Mwanzo 4 fungu la 5, neno la Mungu linasema, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake.
ndio
Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Habili alitoa sadaka ambayo ilipata kibali machoni pa Mungu, na Kaini kwa sababu alitoa sadaka ambayo haikupendeza mbele za Mungu, Kaini akamghadhabikia nani? Abeli. Na mwisho wa siku akamfanyaje? Akamuua Abeli. Kwa sababu ya kujali maslahi yake binafsi, kwa sababu ya kujipenda nafsi. Alipogundua kwamba sadaka yake haikupatwa kibali, Kaini alifanya madhara ya kumuua ndugu yake Abeli. Na baada ya hapo, Kaini baada ya kumuua akasababisha naye kuweza kufukuzwa na kwenda kuwa mtembezi, na vizazi vyake akasababisha vikajawa na vurugu, ubinafsi pamoja na wivu vikasababisha akamwaga damu. Mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kaini alijali mimi ndio ningepewa ile nafasi, kwa sababu mimi sijapewa ile nafasi, Kaini akatamani kuweza kuondoa uhai wa ndugu yake kwa sababu ya wivu na ubinafsi. Katika kambi hili tunaendelea kutafakari jinsi Mungu ambavyo anatamani tumfanye kuwa wa kwanza. Lakini Mungu anapotukumbusha kumfanya kuwa wa kwanza, anakumbusha tuwafanye na kuwajali wengine kama nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine katika Biblia, katika kitabu cha Yoshua 7:21.
Katika Yoshua 7:21 neno la Mungu linasema, Nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani
Ndio. Endelea, endelea.
nikavitwaa. Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake.
Huyu ni mtu anaitwa Akani. Akani, Mungu anatoa maelekezo namna ambavyo watavichukua vile vifaa, watakwenda kuvihifadhi. Kwa sababu ya ubinafsi aliyokuwa nao, yeye akufanya maelekezo ya Mungu. Akachukua ile kanzu nzuri, akachukua na shekeli 200 za fedha na baadhi ya vitu vya thamani pamoja na vitambaa, akaenda akavifukia chini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatoa maelekezo, lakini yeye akaenda kufanya tofauti na jinsi Mungu ambavyo ametoa maelekezo. Na kwa sababu yake Akan akasababisha jambo la kwanza, taifa likapigwa na watu wa Ai. Lakini akasababisha watu 36 wakafariki. Lakini kaenda mbele zaidi, Akani akasababisha yeye pamoja na familia yake kuangamia kwa sababu ya dhambi ya ubinafsi na uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, ubinafsi wa mtu mmoja unaweza ukasababisha anguko la familia, kama ambavyo Akani alifanya. Tamaa yake mtu mmoja ikasababisha anguko na upotevu katika familia nzima. Asubuhi ya leo nakutia moyo wewe unayofanya kazi, nakutia moyo wewe ulio na familia. Mungu anatukumbusha kumpenda yeye kwanza. Mungu anatukumbusha kumpenda yeye kwanza. Mungu anatukumbusha kujali na wengine. Ubinafsi. Ubinafsi mimi. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 5:20 anasemaje?
Kitabu cha Wafalme wa Pili 5 neno la Mungu 5:20 neno la Mungu linasema, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nivipokee.
Tamaa ya Gehazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nabii anamtendea wema Elisha, Naamani alikuja na zawadi kwa ajili ya kutoa shukrani. Mtumishi wa Mungu anamwambia, kwa sababu Bwana ndiye aliyekutendea. Hakukubali kupokea zile zawadi. Lakini moyo wa Gehazi uliojawa na tamaa, uliojawa na tamaa, ulipoona zile zawadi, mate yakidondoka, Gehazi akasema, hapana, mimi nitawafuatilia watu hawa na nitahakikisha narejesha zawadi hizi. Na Gehazi akafanya kama alivyofanya. Lakini baada ya Gehazi kufanya, anarudi kwa nabii Elisha. Nabii anamkumbusha kwamba ulikuwa wapi mtumishi wangu? Anamwambia nilikuwa tu hapo nje naangalia angalia mazingira. Moyo wangu ulikuwa pamoja nawe. Kwa nini ulitenda yale? Ule ukoma wa Naamani utakupata wewe pamoja na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Tamaa na ubinafsi vikasababisha Gehazi ukoma ukahamia katika familia yake. Lakini hapo awali Gehazi hakuwa na ukoma, wala familia yake haikuwa na vinasaba vya ukoma, lakini leo anavipata kwa sababu ya tamaa na Ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kujipenda nafsi. Na maandiko yanasema kwamba ukipenda sana fedha, kumpenda Mungu hakutakuwemo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Gehazi alipenda zawadi akaambulia kupata ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Alitafuta zawadi, alipanda zawadi akavuna ukoma. Katika kitabu cha Matendo 5:2 anasemaje?
Matendo sura ya 5 na fungu la 2. Neno la Mungu linasema, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
ndio,
Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja kaliweka miguuni pa mitume.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani Anania na Safira katika kanisa lile walitengeneza mahusiano mazuri ya kuhakikisha kwamba kanisa linakuwa na shirika, na mitume waliwaongoza watu kama shirika, na wakaweka utaratibu wa namna ambavyo kila mmoja atapata sehemu katika mali zitakazokuwa zikipatikana. Lakini Anania na Safira katika biashara walioenda kuifanya wakaongea uongo kwa sababu ya kutamani kujilimbikizia mali zaidi ya makubaliano waliokuwa wameyafanya. Walichokitenda Anania na Safira ilikuwa ni dhambi mbaya. Kwa nini ilikuwa ni dhambi mbaya? Kwa sababu kwanza wamevunja makubaliano. Hatukukubaliana hivyo, hatukukubaliana hivyo. Lakini Petro wakati anamwambia, Petro akiwa amejaa na Roho anamwambia Anania, hujanidanganya mimi, umemdanganya Mungu Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo Anania pale pale akapata adhabu ya kumdanganya Mungu Roho Mtakatifu. Madhara yanayotoka katika kisa cha Anania, wote wawili walikufa papo hapo bila kutubu. Lakini jambo lingine, hofu ikaingia katika kanisa lote. Lakini jambo la tatu, ushuhuda wao ukapotelea hapo. Na jambo la nne, wakapoteza nafasi na fursa ya kuendelea kumtumikia Bwana. Asubuhi ya leo natamani nikupitishe katika visa hivi ili uweze kumtambua Mungu vizuri, jinsi ambavyo anatamani tumfanye kuwa wa kwanza, na mioyo yetu iweze kubadilika kutoka katika tabia ya uchoyo na ubinafsi na kumweka Mungu kuwa wa kwanza. Katika kitabu cha Luka 15 fungu la 12 anasemaje?
Luka 15
12.
12, neno la Mungu linasema,
ndio,
yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kisa cha mwana mpotevu nadhani wote tunakifahamu. Kwa sababu ya tamaa, kijana mdogo, baba hajafariki, lakini kwa sababu ya tamaa kijana anaomba urithi. Hivi ingekuwa kwako Pastor Kibasisi ungefanyaje? Bado baba hajafa, lakini kijana anaomba urithi. Sasa kijana, unajua mimi bado sijafa. Wewe nipatie changu. Kwa sababu ya moyo uliojaa ubinafsi. Moyo umejawa na ubinafsi. Ndio maana anapoona wakiendelea kukaa pale nyumbani asije akapoteza vyote. Mzee nishashtuka dili. Nipatie vya kwangu kabisa. Mzee hajafariki. Sio angekuwa wazazi wa huku Tanzania ingekuwaje? Angezaliwa Tanzania angeona cha moto. Yaani uombe urithi kabla mzazi hajafariki.
Kijana akaomba na baba akampatia sehemu ya mali aliyoiomba. Kwa sababu ya roho ya uchoyo, kwa sababu ya roho mbaya, pamoja na ubinafsi wa kujipenda nafsi, kijana akapewa sehemu ya mali akaondoka. Na alipoenda huko akatapanya zile mali, kazitumia, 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 zikaisha. Na hii Mungu alitamani kumfundisha jinsi ambavyo Mungu anachukia roho ya ubinafsi na roho ya uchoyo. Kijana baadaye anarejea. Lakini Mungu pia anatupatia fursa ya kutuambia kwamba kumbe hata kama ulikuwa na tabia ya uchoyo na ubinafsi, bado Mungu anaweza akakurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anatukumbusha kwamba kumbe hata yule mwana mpotevu, licha ya yale madhaifu aliyokuwa nayo, lakini yeye Mungu bado anatoa nafasi ya pili kwa wale wote ambao wanamrejea. Asubuhi ya leo natamani tuende tukaangalie kisa cha yule kijana tajiri ambaye tumemsoma jana na leo tunamsoma katika kitabu cha Marko 10 fungu la 17.
Sura ya 10.
Marko 10:17.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio,
Ndio. Ndio.
akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?
Akampigia magoti.
Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Nenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Bwana Yesu asifiwe. Kisa cha kijana tajiri kinaenda mbele kwa kutukumbusha jinsi ambavyo ubinafsi ulivyo na madhara. Kijana alikuwa ni tajiri, lakini alikuwa yuko kwenye kundi la wahitaji wengi. Kijana alikuwa ni msomi, lakini alikuwa yuko kwenye kundi la wahitaji wengi. Lakini utajiri wake, usomi wake haukuwa na faida kwa jamii inayomzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo inawezekana fedha ulizonazo zikawa hazina faida kwa kanisa la Dumila kama hauwezi kumweka Mungu kuwa wa kwanza. Huenda elimu ulionayo leo inaweza isiwe na msaada kwa kanisa kama hautamweka Mungu kuwa wa kwanza. Na katika ibada leo Mungu anatamani umweke kuwa wa kwanza, ili utakapomweka wa kwanza akusaidie na utambue Mungu anahitaji nini katika maisha yako. Warumi 1 fungu la 5 anasemaje?
Warumi 1 fungu la 5.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani, kwa ajili ya jina lake.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo Paulo anazungumza pamoja na kanisa. Yohana 8:31 Yesu anasemaje? Yohana 8:31.
Yohana 8:31.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Ndio. Yesu akawaambia wale watu wa Dumila waliomwamini.
Ninyi mkikaa katika neno langu.
Akawaambia watu wa Dumila waliokaa kwenye viti wanamsikiliza kwamba nyinyi mkikaa katika neno langu
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Maana mwanafunzi ana sifa ya kupokea vile ambavyo mwalimu anafundisha. Na ndio maana Yesu anawaambia nyinyi mkikaa ndani yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ina maana kwamba mtakuwa tayari kuisikia sauti yangu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 15 fungu la 4, fungu langu la mwisho. Yohana
15 fungu la 4.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Neno la Mungu linasema kaeni ndani yangu. Anayezungumza haya ni Yesu, kwamba haya mambo ya uchoyo, haya mambo ya ubinafsi, haya mambo ya wivu, nyinyi hamtayaweza wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya mambo ni magumu. Mambo ya uchoyo ni magumu. Mambo ya ubinafsi ni magumu. Mambo ya kuoneana wivu ni magumu. Nyinyi hamtayaweza kwa sababu haya kwenu ni magumu. Anasema basi tufanyeje? Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Lakini wakati anaeleza hivi alikuwa anamaanisha kwamba kama neno la Mungu litakaa ndani yetu, kama neno la Mungu litakaa ndani yetu, yale yaliyo magumu Bwana atayarahisisha.
Amen.
Asubuhi ya leo kupitia somo hili natamani niwatie moyo kwamba Bwana anatamani tumfanye awe wa kwanza. Bwana anatamani tumpe namba moja. Bwana anatamani katika kazi zetu tumweke awe wa kwanza. Bwana anatamani katika biashara zetu awe wa kwanza. Bwana anatamani katika mashamba yetu tumweke awe wa kwanza.
Amen.
Bwana anatamani katika ndoa zetu awe wa kwanza.
Amen.
Bwana anatamani katika mahusiano yetu awe wa kwanza. Na ndio maana siku ya leo, siku ya Alhamisi, katika kambi letu ni siku ya kumfanya Bwana kuwa wa kwanza. Tunamfanya Bwana kuwa wa kwanza kwa njia ya matoleo, lakini tunamfanya kwa Bwana kuwa wa kwanza kwa jinsi alivyotubariki kwa njia ya matoleo.
Amen.
Katika ibada ya asubuhi hii, wale walio wafanyakazi na watumishi ambao wanasema wako tayari kumfanya Bwana kuwa wa kwanza, simama uje uchukue bahasha kwa ajili ya kumtolea Bwana baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Niombe wale praise team mmoja wawili pale wanisaidie kuimba wakati bahasha zinagawanywa kwa watu. Na ukipokea bahasha, njoo mbele, ninaombi kwa ajili yako. Wale ambao hawajabeba vitu vya kutoa wanasema hapana, ila nimekuja na sadaka yangu, pokea bahasha. Lakini wale ambao wanasema mimi nina sadaka ya vitu vikubwa, nina sadaka ya nyumba, nina sadaka ya ng'ombe, nina sadaka ya magunia 20, magunia 30, chukua karatasi, andika vitu ambavyo unataka kuvitoa, weka ndani ya bahasha. Pastor, hamna bahasha? Shemasi wangu mliochangamka changamka, simameni, wapatieni watu bahasha. Wale ambao wanaandaa bahasha kwa ajili ya kuja kutoa baadaye. Na hata kama hujaibeba sadaka iko nyumbani, chukua bahasha. Kama una sadaka iko nyumbani, chukua bahasha. Kama una kitu unachotaka kuleta ni kikubwa huwezi kubeba, chukua bahasha, andika ili mashemasi wakifuate nyumbani. Chukua bahasha. Atakayechukua bahasha simame aje hapa mbele. Chukua bahasha. Wale wanasema natamani nimfanye Bwana wa kwanza, na siku ya leo, siku ya shukrani, ninaenda kuzungumza na Mungu wangu aniletee sadaka niweze kuja kuitoa, na hata vile vitu ambavyo nimeandaa kuvitoa nitakuja navyo, na hata kama ni vizito nimeshindwa kuvibeba, ninatamani niandike kwenye bahasha nivilete baadaye. Njoo chukua bahasha. Wale waliochukua bahasha songa mbele. Praise team, Patie wimbo wakati wanaochukua bahasha wanasonga mbele.
Wimbo namba 96, mali yako sasa.
Chukua bahasha, njoo mbele.
Pastor amesema ibada ya jioni halitakuwa na somo, litakuwa ni utekelezaji. Kwa hiyo hata kama hauna kitu, weka karatasi. Itakuwa ni ibada ya matoleo, kuitoa miili yetu, kutoa kile tulicho nacho Mungu alichotubariki. Kwa hiyo usikose. Maandiko yanasema usije mbele za Bwana mikono mitupu. Sasa tunajitoa wenyewe jamani, hizo nafsi tuzitoe kwa Mungu. Kwa hiyo uje uchukue bahasha. Kama hujachukua jana bahasha ya mazao, ipo pia, bado zipo. Bahasha zipo za kutosha.
Shemasi mwingine aje achukue bahasha za mazao hapa ndani.
Kwa hiyo ibada hii inaishiria jioni ya ibada ya matoleo ya vitu na kadhalika, na kile ambacho Mungu amekubariki. Hata kama umepanga utatoa Jumamosi, lakini toa kitu. Haleluya.
Chukua bahasha, njoo mbele.
Mali yako sasa Bwana tunatoa,
Praise team, tuendelee na huo wimbo. Bwana tunatoa. Aliyechukua bahasha aje mbele. Piga hatua kama umechukua bahasha.
hatuna
Yaliyo yetu yote ni
yaliyo yetu yote ni vipaji.
Kama umechukua bahasha, piga hatua, piga hatua, nina maombi kwa ajili yako. Kuna bahasha ya mifuko, bahasha ya mazao iko hapa mbele. Kama unatamani kuchukua bahasha ya mazao, chukua, iko hapa mbele.
Sisi
Wale tunaotamani bahasha ya fedha ya kawaida, chukua bahasha uje usogea mbele.
twaunga madeni,
Tungelirudisha yetu iliyo ya Bwana.
tungelirudisha kwake aliyo ya Bwana.
Leo tutaenda kugawa bahasha hata kwa watoto. Tunatamani hata watoto wetu leo wapate baraka. Tutaenda kugawa bahasha kwa watoto. Baada ya ibada hii tutaenda kugawa bahasha kwa watoto na tutaenda kuwaombea bahasha hizo zikapate sadaka nazo ziweze kurejeshwa.
Utusaidie upendo kujua kwa ajili yao wote walio gizani.
Basi kama una bahasha sogea mbele, nina maombi kwa ajili yako wewe uliyechukua bahasha.
Neno tumaini
Gawa bahasha hadi chini ya miti kule, gawa bahasha mpaka jikoni.
na kutegemea
Gawa bahasha mpaka jikoni. Watu wa jikoni wapewe bahasha. Chini ya miti kule wapewe bahasha. Kote kule wapewe bahasha.
kwamba wote tufanya tulifanye kwako.
Nendeni gaweni bahasha hadi kule nje ya hili jengo. Gawa bahasha kote kote kote, gawa bahasha. Na kila anapokea bahasha aweze kurejea kwa ajili ya ombi. Hata kwa wazazi waliokaa pale chini ya kanisa, watoto nje pale, gawa bahasha kote kule, gawa bahasha. Wale wanaosema Bwana, natamani kukufanya uwe wa kwanza, na leo nataka nije na sadaka ya shukrani nikuletee Mungu wangu. Gawa bahasha, gawa bahasha. Na ibada ya leo itakuwa ni ibada makini ambayo haijawahi kutokea, maana ni ibada ya matoleo.
Yote namtolea Yesu, yo
Lea Yesu, moyo wangu ni wa. Gawa bahasha, gawa bahasha. Nimevutwa na upendo kwako Yesu nipo. Pastor Bokeni kuombe.
Yote
Kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako hushinda, Yesu natoa. Mashemasi, angalia kama kuna yeyote ambaye anahitaji bahasha hajapewa. Wale tu wanaohitaji bahasha wapatiwe bahasha wote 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 Wote. Gawa bahasha kwa wote, wote, wote.
Yote
Namtolea Yesu inamia kwako, nimeacha na unasa kwako Yesu, nipokee yote kwa Yesu, yote kwa Yesu.
ni
Upendo wako ushinda Yesu natoa. Wito wa pili, tunapoenda katika wito wa pili, wito wa pili unahusu kundi lile ambalo wote wanasema natamani kujiunga na kanisa kwa njia ya ubatizo. Siku ya kesho wakati wa ubatizo, natamani na mimi nibatizwe siku ya kesho. Wale wanaojitoa kwa ajili ya ubatizo wasogee upande huu. Hata kama umeshachukua bahasha unatamani ubatizo, wewe utasonga hapa. Wale wanaojitoa kwa ajili ya ubatizo, wewe sogea upande huu. Wale wa ubatizo wasogee hapa. Mchungaji, mtawapokea pamoja na wazee wa kanisa, wapokeni hao wa ubatizo.
Upendo wako
Na wale waliojitoa jana kwa ajili ya ubatizo, kama wapo hapa, waendelee kusogea. Hata kama ulishajitoa jana na unasema kwamba anatamani kubatizwa, na jana ulishajitoa na baraza likakuhoji na ukapitishwa, wewe njoo mbele, njoo mbele tu, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Wale wa ubatizo njoo mbele. Tunapoenda kuimba huu wimbo, wanaotamani kubatizwa pata fursa, sogea mbele.
Yesu nami
Kama una rafiki anatamani kubatizwa, ana sita, yuko katikati, hajafanya maamuzi, msaidie aweze kusogea mbele. Rafiki ambaye ana sita, ana wasiwasi, msaidie rafiki yako asogee hapa mbele, atumie fursa iliyojitokeza.
Yote kwa
Rafiki yako anaotamani kuja mbele, msogee, njoo naye taratibu, njoo naye taratibu kwa ajili ya fursa ya ubatizo.
Upendo wako hushinda Yesu
Natoa. Baba Mungu, tunashukuru kwa baraka za siku ya leo. Katika ibada hii tumeona mkono wako. Ndio maana watoto wako wamejitoa kwa ajili ya kujiunga na kanisa kwa njia ya ubatizo. Kupitia mafundisho haya na kupitia namna mbalimbali ambavyo wamekusikia, Bwana, andaa mioyo yao ili waweze kufika hatua ya kubatizwa. Tangu sasa linda fikra zao, ukawatenge mbali na dhambi. Na wale wote wenye nia mbaya kuzuia wasibatizwe, tangu sasa Bwana, endelea kuwasaidia watoto wako. Neema yako ikawe nyingi kwao. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa kunena nasi kwenye ibada hii ya leo. Tunakushukuru kwa mibaraka yako ambayo umetulinda tangu makambi ya mwaka jana. Laiti kama tukiyahesabu mibaraka hiyo ambayo umetulinda Bwana, hatuna idadi kabisa ya kuweza kuleta kwako. Wito umeitwa kila mmoja kuchukua bahasha kwa ajili ya kuleta moyo wake, lakini pia kuleta matoleo kama ishara ya kutambua na kukushukuru kwa wema na fadhili zako katika maisha ya kila mmoja wetu. Watoto wako wamechukua bahasha na wametembea kuja kwako Yesu. Tunaomba Yesu kwa namna pekee ukawabariki. Na wale ambao bado wanatafakari namna ya kufanya, Yesu naomba wakumbushe tu mambo machache tu ya kwamba Hata hivyo walivyopendeza, watoto walio nao, vifaa walivyo navyo nyumbani, magari wanayotembelea, afya walio nayo, vyote hivyo ni wewe umewapatia Yesu. Tena wanapaswa kusimama kwa shangwe kuu wakikushukuru kwa chochote ulichowapatia. Sasa hawa tuliochukua bahasha Yesu, tunaomba utuongoze, tulete sadaka iliyonona. Tulete sadaka iliyonona. Tulete sadaka inayoaksi mibaraka ambayo umetupatia. Tunaomba kwa namna ya pekee ya kwamba asiwepo hata mmoja atakayeona kwamba anapoteza kuleta kwako. Tunaomba asiwepo hata mmoja atakayeona ya kwamba kutoa kwa Yesu ni sawa na kupoteza hata shilingi moja, kwa kuwa wewe ndio mtoaji mkuu. Ulitoa uhai wako kwa ajili ya wokovu wetu. Hebu kila mmoja akasukumwa kwa pendo hilo lililo kuu. Tukatoe mioyo yetu, tukatoe mali zetu kwa ajili ya ujenzi na kufadhili kazi yako ya utume isonge mbele kama vile ulivyotuagiza ya kwamba tuenende na kuhubiri habari njema. Yesu, nawaombea kwa namna pekee, kama kuna mtu hata amechukua bahasha lakini afya yake bado anaumwa, kwa tendo hilo la imani akapokea uponyaji. Kama kuna mwingine amekaa kule ametamani achukue bahasha lakini akijitafakari hana chochote, masaa yanayofuata mpaka muda huo wa kuleta Bwana yanatosha kabisa wewe kutenda muujiza. Wafanyie kitu fulani ili waguswe kutoa kwa utukufu wa jina lako. Na kwa kuwa wamekutukuza wewe katika matoleo yao Bwana, na wewe ukawatukuze katika ufalme wako. Ukawakumbuke familia zao, wakumbuke watoto wao, wakumbuke kazi zao, kumbuka afya zao, kumbuka kila kitu kile ambacho Bwana mioyo yao imewekeza sana, ukaguse wakakilete kwako kwa utukufu wa jina lako. Kuna magunia yamekaa hapo mbele, watoto wako wameleta, wamegusa mashamba yao. Tunaomba mashamba yao yakabarikiwe Yesu. Na wale ambao hawajatoa na wao Yesu, nena nao rohoni. Tunapotoka masaa haya na kwenda nyumbani na kwenda katika mapumziko, kwenda kwenye chakula, kila mmoja akatafakari tafakari kuu ni nini akurudishie wewe Bwana kwa fadhili na rehema zako. Maana vyote tukiwepo na sisi wenyewe ni mali zako. Hata nguo tulizovaa Yesu zimetengenezwa kwa material ambayo wewe mwenyewe uliumba Yesu. Hata fundi aliyozitengeneza ni ujuzi uliompatia. Vijana hawa waliopendeza na waumini hawa waliopendeza hapa, kila mmoja akatafakari upendo huu ambao umempatia wa kung'aa na kupendeza hivyo, je, ni nini wanapaswa kuleta kwako? Tukalete kinachofanana na jinsi ambavyo umetubariki na mipaka utupatia. Tunaomba haya yote tukiamini katika jina la Yesu Kristo.
Bwana awabariki. Wachungaji ni waombe tuelekee kanisa la watoto kwa ajili ya
Basi wanawake wote mbaki, wengine wakiondoka, wanawake na wasichana naomba mbaki.
Yesu